Siku ya leo tumefurahi sana kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu, na tunawashukuru sana waandaaji kwa kupata tuzo hii, tuzo ya ambayo imeandaliwa na TDA, Tanzania Digital Awards, tuzo ya Best Government Agency in Digital. Na kama mnavyojua, Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni inafanya kazi zake au inatekeleza majukumu yake kwa njia ya mfumo. Kwa hiyo sajili zote zinafanyika kwa njia ya mfumo. Usajili wa majina ya biashara unafanyika kwa njia ya mfumo, usajili wa makampuni, utoaji wa leseni kundi A, utoaji wa leseni za viwanda, usajili wa nembo, usajili wa hataza, zote zinafanyika kwa njia ya mfumo. Kurasimisha biashara zao, warasimishe biashara zao kwa sababu hawezi kufanya kitu chochote bila kurasimisha. Ukiwa rasmi, basi utaweza kutambulika mahali kokote.
Kwa sababu tunaamini through digital marketing tutaweza kuattract watalii wengi zaidi duniani kuja Tanzania ili tuweze kufikia lengo letu la awali la watalii milioni 5, ambalo kwa kweli njia rahisi ya kuwafikia watalii wengi zaidi ni through digital marketing. Kwa hiyo ushindi huu umetutia nguvu tufanye zaidi na zaidi kuwekeza kwenye digitalization, kwa sababu ndio gharama yake katika kufanya promotion ni ndogo zaidi kuliko kama tutatumia njia zile za asili.
Kwenye mambo ya elimu na pia tuko kwenye mambo ya afya. Platform zetu nyingi zinaendelea kufanya vizuri kama platform ya mkulima ambayo iko kwenye kilimo, platform ya mama ambayo mnajua imekuja kubadilisha kabisa jinsi gani kina mama wajawazito na watoto wachanga wanaweza kuokoa maisha yao kwa kutumia teknolojia. Kwetu sisi Vodacom, dhamira yetu inabaki ile ile, kuiongoza nchi hii kwenda kwenye ulimwengu wa kidijitali na kubadilisha maisha ya Watanzania.
Unakuta yanashuka moja kwa moja kwa wananchi. Maanake ni nini? Wananchi wanaendelea kupata huduma zilizo bora zaidi, lakini pia zilizorahisishwa. Wananchi wanaendelea kutumia muda mwingi zaidi kwenye shughuli zao za kiuchumi, kwa sababu huduma ambazo wangetumia muda mrefu kuzipata basi zinapatikana kwa urahisi zaidi. Lakini vile vile tunazungumzia uchumi wa kidigitali. Kwa wananchi wengi zaidi wanakuja kwenye manufaa au fursa zinazopatikana katika uchumi wa kidigitali. Kwa manufaa ni mengi na ambayo yanakuja moja kwa moja kwa wananchi, lakini vile vile kama nilivyosema yanakuja kwenye sekta ya maendeleo, sekta ya umma, lakini vile vile sekta binafsi ambayo tunazungumzia ni kama sekta ya biashara ambayo ni kiungo muhimu katika ukuzaji wa uchumi.
Napenda kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira ya uwezeshi katika kuhakikisha kwamba matumizi ya teknolojia yanakuwa sio tu na manufaa ya kijamii bali pia na manufaa ya kiuchumi. Lakini hili ni jukumu la wote, kwa maana serikali na sekta binafsi. Kwa upande wa serikali imekuwa inafanya jitihada mbalimbali ikiwemo kujenga miundombinu. Kama mnavyofahamu, kuna mkongo wa taifa ni sehemu mojawapo muhimu sana katika kuimarisha mawasiliano. Lakini pia serikali kupitia Wizara ya Habari na Teknolojia ina mpango pia wa kuwa na satellite yetu yenyewe kama nchi, ambayo ni eneo pia muhimu sana katika kuimarisha upatikanaji wa mawasiliano. Kwa hiyo nitoe tu wito huu kwamba vijana na Watanzania kwa ujumla tuone kwamba ni fursa, tusitumie tu kwenye masuala ya kijamii na entertainment, lakini pia ni fursa kubwa sana ya kiuchumi. Na kwa sasa hivi kuna elimu inatolewa kwa njia ya mtandao, kuna huduma za afya pia zinatolewa kwa njia ya mtandao. Kwa ujumla, mtandao una manufaa makubwa katika sekta zote za uchumi na kijamii kwa nchi yetu.